Kwanza MC kama MC inabidi wewe ambayo mtu mwenye busara, mwenye hekima.
Mm.
Ukifika pale ambapo umeshafunga mkataba na yule mama mwenye shughuli, fuata maelekezo ambayo, yani maadili ambayo umeendea pale.
Mm.
Kwa sababu katika mkusanyiko wa watu kunakuwa na watu tofauti tofauti. Sio labda tu ni wasichana, unaona. Katika mkusanyiko wa watu labda kunakuwa na vyombo vya dola. Unaona, kuna wanasheria. Kuna watu tu kwamba kiufupi tu kunakuwa na watu mbalimbali. Mimi nikisimama kama ni MC mwenye shughuli ambaye nimeenda kumshereheshea na ananiambia labda mimi jirani yangu siongei naye.
Mm. Na inatokea hivyo.
Ongea, yanatokea mengi tu.
Mhm.
Ongea hiki na hiki na hiki na hiki. Mimi yani kama mimi nikiongea kama vile leo labda nitawachafua majirani wa mama shughuli ile pale.
Wasuuze. Ndio.
Lakini mimi MC kama ni MC, mimi majaji wangu ni wageni waalikwa.
Okay.
Kwamba nafanya vizuri au sifanyi vizuri. Kwa hiyo endapo pale ninachafua, aidha kuna chombo cha dola anasema huyu anafanya vitu kama hivi, hastahili katika jamii.
Mm.
Inabidi niongee ambayo yameenda pale. Ukija upande mwingine labda kwamba utakuta labda mtu fulani na fulani hawaongei. Mama mwenye shughuli labda aliwapa kadi za mwaliko au wale ambao hawaongei walisha mama mwenye shughuli ambaye anafanya leo anawadai, inabidi awarudishe pesa zao.
Mm. Okay.
Haipendezi kuonekana kwamba fulani na fulani waongee, hamjagombana mitaani, unakwenda kuharibu shughuli ya wenyewe. Inakuwa haina maadili yoyote kabisa kabisa, haipendezi.
Mm.
Wewe kama mnadaiwa, lipa hela mama mwenye shughuli. Kama unamkopesha, mkopeshe. Ukitoka pale dili na mambo yako. Hususan hata mimi MC nikienda pale labda fulani na fulani siongei naye, sipaswi niongee maneno machafu nikamchafua yule ambaye mimi niko tofauti naye kabisa. Kwenye maadili haipo.
Mm.
Inabidi tu nitangaze vitu vyenye msingi ambavyo mniweka pale. Kama unadaiwa, lipa deni, unakuja kumwezesha mwenzako, ndio vitu vyenye msingi na vyenye mbolea.
Jamii inakuchukuliaje kwa kile ambacho nakifanya pale kwenye shughuli, na tunaona maugomvi yanakuwa yanatokea, na mkiwa kama nyinyi washereheshaji wa ile shughuli, kuna maneno maneno ya shombo ambayo mnayatoa. Sasa ukitoka pale kwenye shughuli na kurudi uswahilini sasa, ama katika jamii, jamii inakuchukuliaje?
Najijengea, yani kwamba tuseme kwamba ninajijengea bifu na wenzangu, kwa sababu nilikuwa nimeshaharibu pale. Na nitakayoongea pale maneno makali mwenzangu atakuwa afurahi nayo, na asiloweza mwenzangu mimi siliwezi.
Mm.
Na kwa yapendezi.
Ah, hivi yale
Nitaongea udambu udambu pale, lakini sasa kwamba nitakaloongea mwenzangu na mchomo, unajua kabisa ile aliyoongea MC linanihusu kabisa.
Mm. Message sending.
Mwingine anakuletea kabisa kikaratasi, anakuandikia kabisa barua pepe anakuletea, chafulie hivi kitu fulani kitu fulani.
Eh. Eh.
hivi
Lakini kama MC ambao unajitambua ufanye vitu kama vile.
ah,
Si kuna chochote kitu labda anakupatia labda akakupoza pale pale kwa muda mchache.
lazima.
Hiyo inatokea. Sasa kama ukijitambua uwezi vitu kama vile ukachukua ile afu kaanza kuchafua, unajaribia kazi yako.
Mm.
Ila sinategemea na alichokuambia uongee nini.
Ndio kuto kuvuka maadili, inabidi tu cancel.
Mm.
MC pia ni binadamu. Hivi ishakutokea katika maisha yako, upo katika unafanya kazi zako za MC, kuna mtu una bifu naye pale pale, ukatumia nafasi kama ukiwa MC na wewe kutia dongo kwake?
Yaani pale umekutana naye kwenye shughuli ile.
Kumshambia.
Na ndio maana niliongea mara ya kwanza, mimi nikisimama kama ni MC fulani siongei naye, sipaswi nikamwongelea maneno makali.
Mm.
Mimi nitafanya kazi hata kama labda kuna wanasema zawadi special.
Mm.
Aje aandike zawadi special, nitamuingiza kama kawaida. Ugomvi wangu mimi na yeye tukishatoka pale, sio pale.
Mm.
Sio kuharibu shughuli ya watu.
Sasa bwana, tunataka kufahamu kwamba inasemekana katika jamii kwamba MC wa kwenye mashughuli kama hivi vigodoro, marusharoa haya ambayo tuko nayo huko Uswahilini kwetu, inasemekana kwamba ma MC wengi wanakuwa ndo chanzo cha ugomvi katika mashughuli kulingana na kile ambacho nyinyi mnakizungumza. Inawezekana pale kuna mtu na mke mwenzie, inawezekana kuna mtu ambaye anatoka na mwanamume wake na yule ameshamgundua. Inawezekana kuna mtu na shoga yake walikuwa mashoga kitambo, lakini wamekorofishana, wakifika pale wanaanza kupiga na vikumbo mpaka inatokea sasa inafikia hatua ya kupigana kwenye shughuli. Inasemekana kwamba nyinyi ndio chanzo cha kutia maneno ya udambwi udambwi yale mpaka inafikia hatua ya wale kuzozana. Ni kweli?
Hilo sio kweli,
Shida naona.
Okay,
kwa sababu fulani, labda kwa mfano tuseme kwamba leo Juli we ni Mrs. Hamza Matauka.
ndio.
Lakini labda Hamza ana mchepuko.
Mm.
Lakini mchepuko wa Hamza atakutambua wewe kuliko wewe mwenye chako kumtambua mwenzi wako.
Mm.
Umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo sisi kama MC sema kuchochea ugomvi na kwa swala ambalo sio la ukweli.
Mm.
Swala ambalo linakuja mchepuko na mwenye chake. Labda mchepuko anakuja anataka, yaani anatafuta kiki.
Mm.
Unaona eh?
Haonekani na yeye yumo.
Aonekane kwamba yeye anatoka na fulani.
Mm.
Ndo anakuja na kwamba nitangaze mimi size fulani, unaona?
Naam.
Hiyo ipo, tunakutana nazo changamoto hizo nyingi tu kabisa kabisa.
Kabisa kabisa. Eh.
Nitangaze mimi size fulani, unaona eh?
Na kati Mrs mwenyewe kasimama pale kimya.
Mimi size mwenyewe kwa pembeni kimya.
Mm.
Ndio maana nasemaje, mwizi siku zote anamjua mwenye chake.
Naam.
Ndio.
Lakini mwenye chake kumtambua mwizi wake inakuwa ngumu. Hiyo ni nyingi sana tunakutana nazo changamoto hizi.
Mm.
CMC mimi wala wenzangu. Changamoto hizi tunakutana nazo.
Na
Anataka aje, yani kwamba ajionyeshe kabisa, jitutumue.
Ajitutumue.
Ili mimi nasemaje, wale ni washamba wanatafuta kiki kwa nguvu.
Mm. Okay.
Umeona? Yaani swala liko hivyo.
Mm.
Kwa sababu kama wewe unabandu, una yani kwamba wewe unaiba cha mwenyewe, bandua kimya kimya.
Okay.
Si mpaka mwenyewe ajue, usijimwambafai kabisa.
Ajue.
Na ukajipa sifa nyingi.
Na ndio maana wapo kuna watu leo wanachukua waume za watu, wake za watu, ndio kwanza najua kabisa huyu ni mume wa mtu, anamwendea kwa fundi.
Mm.
Wewe unajua kabisa huyu mume wa mtu. Yaani kabisa unajua huyu mume mimi namuiba, lakini unamwendea kwa fundi umnyapie yule yule awe wa kwako.
Ndio.
Ndio kama hivyo ambavyo yeye anazungumza.
Sasa tukirudi Mama Nasra ama MC Modo, na tunaona kwenye mashughuli na mpaka sasa mashughuli yanaendelea kama hivyo, tunaona kila Jumamosi na Jumapili.
Ndio.
Sasa tuzungumze tu kwa hali halisi. Kwani ukitaka kunogesha shughuli mpaka usaule saule, mpaka yani kama umevaa kijola uchane kuanzia mguuni mpaka mgongoni, ama shidilia ile,
Nalo neno.
Kwa wale.
ama shidilia ehe, kwa wale ambao wanafanya shidilia ile uitoe uweke huku, shidilia yenyewe ukiangalia imefungiwa pini. Yani ili sherehe ichangamke, labda ukiwa kama MC, vitu gani ambavyo vinatakiwa vifanyike?
Mimi nilikuwa kama MC kupitia wageni waalikwa ambao wanasemaje ngoma huwezi kucheza peke yako.
Naam.
Mm.
Yaani katika hali ya kawaida mwenye idea ya kucheza ni kucheza tu, sio lazima usaule.
Ndio.
Umejaliwa kipaji cha kucheza, hata kama usiposaula wewe una kipaji chako tu.
Mm.
Kule kusaula na kuonesha labda utupu ni ushamba.
Mm.
Pia unajidhalilisha.
Tunaona wengine wake za watu.
Kabisa kabisa. Ule ni ushamba, pia unajidhalilisha. Yaani hata mtoto mdogo anakudharau kutokana na yale unayofanya.
Mm.
Lakini muda mwingine wenyewe MC mnakuwa kipaumbele kwamba cheza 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 tuone.
Yaani ile unamwona kabisa mtu anajiachia pale, anasema wapi mama fulani mwenyewe nakuona
Mnaamshaamsha.
Eh.
hapa.
Wewe na mama na mama
Wewe ndo mwenyewe mama la. Yaani unakuta unamjaza mpaka anakuta anajisahau.
anachanganyikiwa.
MC kunogesha shughuli swala la kawaida.
Asante.
Eh.
Umeelewa?
Ndio.
Lakini na kumpa, yaani kuwapa support wale wageni walikuwa wamefika, ambao wamefika pale, kuwapaisha ni swala la kawaida sana tu, ili na yeye ajisikie faraja.
Mm.
Lakini swala la kusema kwamba umecheza utupu kupita maadili na kwa hayapendezi. Na sio labda sisi ma MC labda tunasema kwamba fulani fanya kitu fulani.
Mm.
Yaani mwenyewe tupe wako mawazo.
Mm.
Naam.
Ulishawahi kwenda katika sherehe yoyote, lakini mara baada ya kumaliza hiyo sherehe yako basi kulitokea ugomvi baina yako wewe na watu ambao wamefika katika hiyo sherehe?
Kwamba oh, MC Modo umenichamba.
Pale umzungumza hivi
Dongo limenifika.
Hapana.
Mm.
Yaani kama mtu unaongea udambo udambo labda yaani kwamba akajishuku, maana sisi ma MC
au mtaji mtu.
hatumtaji mtu.
Ila madongo.
Yaani kwamba ni sawa labda na tamthilia taarabu anavyoimba taarabu, kwamba mtu anasema kwamba ameniwekea mimi.
Mm.
Sasa na sisi ma MC, yaani kwamba tunaongeaga vitu wakati mwingine mtu unachokiongea MC basi unaweza kusema ili swala ile ameniwekea mimi, ameniongelea mimi, kwa hiyo swali na kwamba aliko vile.
Mm.
Mimi nataka nifahamu kitu kimoja. Yale maneno ambayo mnayazungumza, mnaanza kwanza nyumbani kukaa kuyafikiria alafu tukayamwage leo au yanakuja tu?
Au mnaandika kwenye karatasi.
Ile ni idea tu pale pale.
Mm.
Sio kwamba kuandika kwenye karatasi wala nini.
Ni kipaji tu ambacho Mwenyezi Mungu mtu anamjalia.
Kipaji tu, Mwenyezi Mungu amkujalia pale pale.
Mm.
Utoki na labda kusema umetoka na notebook labda umeandika nikifika pale ni hivi, hamna.
Mm.
Lakini kuna kitu nakisikia kwamba baadhi ya MC bwana, nyinyi wenyewe kwa wenyewe hampendani. Kuna chuki binafsi.
Hilo ni kweli. Hilo lipo. Hilo usikatae mama.
Kwenye 18
Hilo usikatae, hebu tujibie.
mpaka nafikia hatua wengine wanaenda kwa waganga ili mtu fulani asisikike.
Yaani wewe ndo uwe top in town.
Yaani
Mimi nishamshuhudia mtu analalamika, anasema kwamba mimi nilikuwa MC lakini sasa hivi hakuna mtu ambaye ananitafuta kwa ajili ya kufanya kazi.
Watu wameshafungwa nyota wewe mama.
Umeona? Watu wameshafunga nyota, wakikata nyota zangu.
Yaani MC huyu MC huyu ana timu yake
Nimefurahi sana.
Kila mtu ana timu yake.
Mama Na naona timu yako hapo ulipo.
MC Modo ana timu yake na kuna MC mwingine ana timu yake pia, na timu yako inakusikiliza kwa
na wanakusikiliza.
Sasa hili swala ni la kweli kwamba mnachukiana ma MC kwa MC?
muda huu.
Mwaga maneno.
Swala ni la ukweli.
Ah,
Baadhi ya MC hatupendani.
Kwa nini?
Ni chuki tu binafsi.
Za kimaendeleo.
Hatupendani. Hususan leo mimi MC Modo kama Modo. Labda nimeenda kwenye sherehe labda weekend zaidi ya 3 4 napiga mimi. Wenzangu wengine wamekaa. Lazima mtu mwingine atasema yule sio bure yule. Yule kuna mahali ameenda yule.
ana kijiti.
Yule sio bure yule. Unaona wengine watakwambia yaani wengine mitaani utasikia kamuongeze mganga wako posho. Unaona eh?
Maana nyota yako inang'ara.
Anasema kamuongeze mganga wako posho, unaona eh?
Aongeze mambo.
Lakini swala liko hivi. Sio baadhi ya MC wote kwamba tutasimama kwenye maadili ambayo Juliet Ngonyani utapendezwa nayo.
Naam.
Kuna MC wengine tuna maneno makali, kuna wengine maneno makali ile hamna. Kwa sababu leo kama nilivyoongea mara ya kwanza, unapofika sehemu ukaongea maneno makali, sio wote ambao watapendezewa na yale maneno. Mwingine apende maneno makali. Ongea maadili ambayo umeenda nayo pale, kuhamasisha watu, jamani, mfika kwenye sherehe, nchi yetu ya amani, haijamwaga damu. Kwa hiyo hapa kama kuna mtu na mke mwenzie, ugomvi hatutaki.